وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa ya fiqh sunna na tumefikia katika mlango al-istihadha, ndio inshallah tutaondokea nao leo. Al-istihadha, tamko hili linajulisha kuendelea kwa mwanamke kutokwa na damu ambayo si ya hedhi, bali ni damu ya kawaida ya ugonjwa. Hiyo ndiyo hukumu tunayoingia sasa kuhusu damu ambayo si ya hedhi anayoendelea nayo mwanamke bila ya kusita. Taarifuha, kitambulisho chake istihadha. Istihadha hiya istimraru nuzuli dam, huko ni kuendelea kuteremka kwa damu, wa jarianihi, na kutiririka kwake, fi ghairi awanihi, pasina wakati wake kwamba labda ni wa hedhi, bali hiyo inatoka tu siku zote. Hiyo ndiyo istihadha. Hiya istimraru nuzuli dam, huko ni kuendelea kuteremka kwa damu, wa jarianihi, na kule kutiririka kwake, fi ghairi awanihi, pasina wakati wake kwamba labda inatoka kwa siku zake mwanamke, la, hiyo inakuwa ni damu ya siku zote. Jambo la pili, ahwalul mustahadha, ni kuhusu hali za mwanamke ambaye anaendelea kutokwa na damu siku zote ambayo si hedhi. Ahwalul mustahadha, hali za mwanamke mwenye kupatwa na jambo hili. Almustahadhatu, mwanamke ambaye anaendelea kutokwa na damu siku zote, laha thalathu halatin, ana hali tatu. Alifun, hali ya kwanza, an takuna muddatul haidhi ma'rufatan, ni kuwa muda wa hedhi ni muda ujulikanao, laha, kwake yeye, anaujua muda wake wa hedhi huo kwamba yeye anatumia siku ngapi, kabla alistihadhati, kabla ya kupatwa na huu ugonjwa wa kuendelea na damu siku zote. Hiyo ni hali ya mwanzo, an takuna muddatul haidhi ma'rufatan. Hali ya kwanza ni kuwa muda wa hedhi ni jambo lijulikanalo, laha, kwa huyo mwanamke ambaye mustahadha, anajua muda wake huo, kabla alistihadha, kabla ya kupatwa na jambo hili la kuendelea na damu siku zote. Alikuwa na muda na ujua yeye anakaa siku 6 au 7 na kadhalika na kadhalika. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali hii, tu'tabaru hadhihi almuddatu alma'rufatu hiya muddatu alhaid, utazingatiwa muda huu ujulikanao ndio muda wa hedhi huu. Kwa hivyo atakaa mwanamke kwa siku zile asifanye ibada. Iwapo mwanamke anajua siku ngapi alikuwa anatumia wakati wa uzima wake kabla ya kupata ugonjwa huu wa kuendelea na damu siku zote, alikuwa anajijua anatumia kwenye hedhi siku kadhaa. Kwa hivyo wa fi hadhihi alhala, katika hali kama hii mwanamke anajitambua, tu'tabaru, basi itazingatiwa hadhihi almudda, muda huu wa siku 7 mathalan, alikuwa akitumia siku 7, itazingatiwa muda huu almarufa, hujulikanao, hiya muddatul haidhi, kwamba huo ndo utakuwa muda wa hedhi yake huo. Maana sasa yeye ana jambo la kutokwa na damu kila siku, Muda wake wa hedhi haujulikani, basi utakadiriwa ule muda wake alipokuwa mzima, siku ngapi akikaa, basi hapa ndipo atatumia muda ule. Ataacha ibada kwa siku hizo ambazo yeye anazijua mwenyewe alikuwa anakaa siku ngapi. Walbaqi, na siku nyingine zilizobaki, maana yeye daima anatokwa na damu. Walbaqi, na siku nyingine zilizobaki, istihadha, itakuwa hukumu yake ni siku za kuendelea na damu. Kwa hivyo siku za istihadha hizo mwanamke atajifunga vizuri na ataswali, bali akishapewa hukumu ya kuswali atafanya na ibada nyingine zote, maana jambo kubwa zaidi, pevu zaidi, muhimu zaidi ni swala. Akisharuhusiwa kuswali, ina maana swaumu imo, kushika msahafu kupo, kusoma Qur'ani kupo, kutufu al-Kaaba ipo, kama tutavyoona katika mtiririko wa hadithi unaoendelea. Dalili ya hukumu hii lihadithi Ummi Salama, ni kutokana na hadithi ya mama wa Waislamu Bibi Ummi Salama radhiyallahu anha, annaha, ya kwamba yeye Bibi Ummu Salama istaftat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimtaka fatwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yani alimuuliza fi imra'atin, kuhusu mwanamke, tuhuraqu dam, ambaye panamiminwa damu kwake yeye. Faqala, Mtume akajibu, mwanamke kama huyo ambaye damu inamiminwa katika mwili wake siku zote, litandur, na aangalie, qadra layali wal ayami, kwa kiasi cha masiku na kutwa zake, usiku na mchana, allati kanat tahidhuhunna, ambapo wanawake kama hao au ambapo siku hizo yeye ndiyo alikuwa akitumia hedhi siku za uzima wake. Allati, siku ambazo kanat, alikuwa yeye mwanamke, tahidhuhunna, akizitumia katika hedhi. Wa qadrahunna min ash-shahri, na vile vile kiwango chake gani kilikuwa katika mwezi, kila mwezi yeye siku ngapi anakaa kwenye hedhi na alafu atakasika, ikiwa anajua kwamba alikuwa anakaa siku kadhaa, basi naangalie, maana sasa damu alionayo si ya hedhi, yeye anaendelea kutumia siku zote. Sasa basi afikirie, kwani mimi kabla ya kupata ugonjwa huu nilikuwa siku ngapi? Basi Mtume anasema litandur, na aangalie mwanamke, qadra layali, kiasi cha masiku, wal ayami, pamoja na kutwa zake, yani usiku mchana, usiku mchana, allati, siku ambazo kanat tahidhuhunna, alikuwa yeye akizitumia siku hizo katika hedhi, wa qadrahunna, na kiwango chake siku hizo, minashahri, kutokana na mwezi, kiasi cha siku hizo. Fatadau salata, basi mwanamke ataiacha swala kwa hizo siku ambazo yeye alipokuwa mzima akitumia, atakaa kwanza aswali siku zile. Thumma litaghtasil, kisha atakoga mwanamke, josho la wajibu hilo la kuondosha hadathi kubwa. Akishakoga, walitastaghfir, na ajizongereshe matambara vyema katika sehemu yake ya siri. Thumma tusalli, kisha mwanamke huyo ataendelea kuswali na mtiririko wake wa damu unaoendelea siku zote. Asijakadhani kwamba hapo ndo kapata ruksa tena aswali tena, la, ataswali sasa. Zikishamalizika zile siku ambazo yeye alipokuwa mzima akikaa siku kadhaa kwenye hedhi, zikisha zile basi atakoga kwa nia ya kuondosha hadathi kubwa, na halafu ataanza kuswali sasa, atajizongeresha matambara, ataswali. Hadithi hii ya Ummu Salama rawahu Malik wa Shafi'i, wameisimulia maimamu Maliki na Shafi, wal khamsatu, pamoja na maimamu wengine watano, illa Tirmidhi, isipokuwa Imam Tirmidhi hakuwemo katika orodha ya watu watano. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi amesema hadithi hii wa isnaduhu ala shartihima, Mategemezi yake yamewekwa juu ya sharti walioiweka wawili hao, At-Tirmidhi na mwingine. Qala al-Khitabi, amesema Imamu Khitabi, hadha hukmu almar'ati, hii ni hukumu ya mwanamke, yakunu laha min ash-shahri, ambaye inakuwa kwa mwanamke huyo kutokana na mwezi mmoja kwake yeye, ayamun maaluma, kuna siku zijulikanazo, tahidhuha, ambazo yeye anazitumia kwenye hedhi. Fi ayami sihat, alikuwa akizitumia siku zile katika siku zake za siha alipokuwa mzima, kabla huduthi al-illa, kabla ya kuzuka ugonjwa huu. Thumma tustahadhu, kisha mwanamke huyo tastahadhu, ataendelea kwamba yeye ni mwenye kutiririka damu za kawaida tu, sio hedhi tena. Fa tahariqa dam, ataendelea katika jambo hilo hilo la kutiririka damu, la kumwaga damu. Wayastamiru biha asayalan, na kwa kuwa inaendelea mtiririko huo, mwanamke kama huyu amaraha nabiyu, amemwamrisha Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallama, an tadaa salata, kwamba aiwache swala minashahri, katika mwezi mmoja, qadra alayami allati kanat tahidu, kwa kiasi cha siku ambazo alipokuwa mzima yeye alikuwa katika hedhi, kabla an yusibaha ma asabaha, kabla ya kumsibu, kabla ya kumpata hayo yaliyompata ya ugonjwa. Fa idha stawfat adadu tilka alayami, basi zinapomalizika idadi ya siku hizo ambazo yeye katika uzima wake akikaa katika hedhi, zikimalizika siku 7 mathalan au 6 mathalan, ightasalat, atakoga mwanamke maratan wahidatan, mara moja. Wa hukmuha, na hukumu yake akishakoga hapo tena, hukmu tawahiri, ni sawasawa na wanawake ambao wako tahir. Yani ataswali, atafunga, atatufu Kaaba, atasoma Qur'ani na mengine yote. Akishakoga hapo, hukmuha hukmu tawahiri, hukumu yake inakuwa ni hukumu sawa sawa na wanawake walio tahir. Na kukoga mara moja ndiyo wajibu. Ama ile hadithi iliyotamka ya kwamba akoge kila anapotaka kuswali, ile ni katika min babil istihbab, katika mlango wa kupendeza zaidi, lakini wajibu ni kukoga mara moja tu. Ama kutawadha udhu, naam, Jamhuri imesema kila anapotaka kuswali atawadhe, kwa sababu hakai na udhu, kwa kuwa anatokwa na kitu katika sehemu yake ya kiungo cha siri, ina maana kwamba udhu hazuii. Yeye atawadha kwa ajili ya kupata istibaha lisalati, kujuzukiwa na swala tu, hayuko tahir kwa hakika. Kwa hivyo kila akitaka kuswali itabidi atawadhe tena, hawezi kuzuia udhu yeye. Tofauti na kutayamam. Kutayamam anaweza mtu akatayamam kwa tayammumi moja vipindi awezavyo katika swala, madhali haijatokezea kuvunja udhu yeye. Ama katika jambo la istihadha, basi hukumu yake ni kwamba hazuii udhu tena huyu, kwa sababu kinamtoka kitu katika kiungo chake cha siri. Hiyo ndiyo hali ya mwanzo katika mambo ya istihadha, ni kuhusiana na mwanamke ambaye anajijua yeye alikuwa akitumia siku ngapi siku za uzima wake katika hedhi. Mwanamke kama huyu amepatwa na ugonjwa wa kuendelea na damu siku zote, atajihesabia kwamba alikuwa akikaa siku ngapi. Maana damu sasa haipambanui, hajui rangi nyeusi wala rangi gani ya hedhi, haitambui. Atazichukulia zile siku za uzima wake ngapi akikaa, atazitumia katika siku zake za ugonjwa. Zikimalizika hizo, ataanza kufanya ibada. Hiyo ni hali ya mwanzo. Baun, hali ya pili sasa. Hali ya pili katika jambo la istihadha, an yastamirra biha damu, ni kuendelea kwa mwanamke huyo damu, walam yakun laha ayamu maarufa. Sasa safari hii mwanamke huyu wala hakuwa yeye na siku za kujulikana katika uzima wake kwamba alikuwa anakaa siku ngapi kwenye hedhi. Imma liannaha nasiyat adataha, Ama itakuwa mwanamke huyu ameisahau kabisa kawaida yake, hata hatambui tena. Sasa gonjwa umempata, pengine utu uzimani mkubwa, siku nyingi zimepita, kasahau. Au ugonjwa umempata zamani sana, tokea alipokuwa mdogo, hata zile siku chache ambazo yeye alikuwa akikaa katika hedhi zile hazijui tena. Sasa miaka na miaka anaendelea yeye mustahadhu. Hukumu hii ya pili sasa, an yastamira biha dam, ni kuendelea kwake mwanamke damu, walam yakun laha ayamun maarufa, wala hapajakuwa kwa mwanamke huyo na siku ambazo zikijulikana kwamba yeye anatoka kwenye hedhi. Imma liannaha nasiyat adataha, imma kwa sababu ya kwamba yeye ameisahau kawaida yake, au balaghat, au imekuwa amebalighe, kapata ukubwa, mustahadhatun, moja kwa moja tokea amebalighe yeye amekuwa mustahadha mpaka leo. Kwa hivyo hawezi kuijua kawaida yoyote ya nyuma, hajapatapo tokea pale alipobalighe yeye ameondokea ni mustahadha. Kwa hivyo hajui yeye siku ngapi za katika hedhi. Hii ndio hukumu tunayozungumza sasa. Wala tastati'u tamyiz dam alhaid, wala hawezi kabisa yeye kuipambanua damu ya hedhi ni ipi na iliyokuwa ya ugonjwa ni ipi. Wa fi hadhihi alhala, na katika hali hii basi, yakunu haidhuha sittata ayamin, itakuwa hedhi yake mwanamke huyu ni kukaa siku 6 au 7 au siku 7, ala ghalibi adati nisai, juu ya aghlabu ya desturi ya wanawake walio wengi, ndio atapokuwa yeye na vile vile ataifuata kawaida hiyo. Ala ghalibi adati nisai, ataifuata ile kawaida ambayo wanakuwa nayo wanawake wengi ya kukaa siku 6 au 7 kwenye hedhi. Hiyo ndio kawaida ya wanawake wengi. Hukumu hii dalili yake lihadithi Hamnata binti Jahsh qalat, kutokana na Bibi Hamna binti Jahshi, shemeji yake bwana mtume huyu, kwa mkewe mtume Bi Zainab binti Jahsh. Ina maana au inasemekana huu ukoo huu wa binti Jahshi huu ulikuwa mshipa wake ni mustahadha. Wanawake wote wengi wanakuwa mustahadha. Zainab binti Jahshi mkewe mtume alikuwa hivyo, Hamna alikuwa hivyo, na mwingine alikuwa hivyo. Ukoo binti Jahshi huu walikuwa nao mshipa huo kwao. Basi hadithi ya Bibi Hamna binti Jahshi qalat, amesema yeye Bibi Hamna, kuntu ustahadhu aidatan shadidatan kathiratan, nilikuwa mimi ni mwanamke ninaoendelea siku zote sikauki kwa hedhi iliyokuwa ya nguvu tena nyingi sana, damu ikimtoka kwa nguvu tena nyingi mno. Fajitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, basi nikamjia mtume wa Mwenyezi Mungu, astaftihi, ili nimuulize fatwa, mimi nifanyeje katika ibada zangu, ndiyo nimeruhusiwa kuacha ibada, nitasali vipi mimi? Fajitu Rasulallahi astaftihi, nikamjia mtume wa Mungu kumuuliza, wa ukhbiruhu, na nimpe habari juu ya habari yangu nilionayo. Fawajadtuhu, basi nilipofika nikamkuta yeye bwana mtume fi baiti ukhti, katika nyumba ya dada yangu Zainab binti Jahshi. Nikamkuta mtume yuko kwa mkewe yule siku ile, ambaye Zainab binti Jahshi anakuwa ni dada yake Bibi Hamna binti Jahshi. Nikamkuta kwa dada yangu siku ile Bibi Zainab binti Jahshi. Qalat, akasema Bibi Hamna, faqultu ya Rasulullah, basi nikamwambia mimi, ewe mjumbe wa Mungu, inni ustahadhu. Hakuna kuonena haya kwa sababu atakajua ibada yake sasa, na yeye ndiyo mtume wa Mungu alioletwa kufundisha ibada watu. Hapa tena hakuna jana, hakuna junaha, hakuna haya. Kubwa zaidi ni kujua Muislamu ibada yake, kumkabili Mola wake, alipata jambo sahihi. Anamwambia mimi Ya Rasulullah, inni ustahabu, mimi ni mwanamke ambaye naendelea siku zote, tena kuendelea kwangu haidhatan kathiratan shadidatan, kwa kumimina damu iliyokuwa nyingi tena kwa nguvu yatoka. Fama tara fiha, basi nini unaona Mtume hukumu yake katika jambo hilo? Waqad mana'atni as-salah, kwa hakika mimi damu hii imenizuilia swala, wa siyam, na funga, ndio nimeshazuilika mimi, siwezi kufanya hivyo. Faqala, basi Mtume akamjibu akamwambia, an'it laki alkursuf, hebu nisifie kwako wewe ile pamba unapoitoa inatoka vipi? Maana Mtume anataka kama kumjibu kama kwamba amejua kuulizwa, inafahamika hivi. Mtume labda alifahamu kwamba anakuja kumuuliza hedhi yangu imetakasika namna gani mimi. Akamwambia nisifie pamba yako unapoitoa unaionaje? Maana ya kusema an'it laki alkursuf, asif laki alqutun, hebu nisifie kwako wewe ile pamba ambayo unaitoa, mimi niko tayari kukueleza kwamba utakuwa wewe ufanye ibada au usifanye. Kwa hivyo Mtume akamwambia fa innahu yadhhabu dam, kwani ile pamba ndiyo itakayoondosha damu ile. Ikitoka imetakata, basi siku zimekwisha za hedhi, lakini kama ikitoka bado na uchafu uchafu, basi bado ukamalizike. Qalat, akasema Bibi Hamna, huwa aktharu min dhalik, hiyo ninayokuulizia mimi ni nyingi zaidi kuliko hiyo ndogo ndogo ya pamba inayobakia bakia. Siulizii siku za hedhi kuisha au kutokuisha, mimi yangu ni vengine. Hiyo nilionayo mimi aktharu min dhalik, ni nyingi zaidi kuliko hiyo. Qala, Mtume akamwambia basi ikiwa ni hivyo, fataljami, ujipige lijamu. Chini anaeleza hapa taljami, yani shaddi khirqatan, jifunge tambara, makana dami, pale pahala inapotoka damu, ala hayati lijami, namna ya winda vile, mfano wake kama winda la baniani vile, jizongeresha winda ili kujisitiri isikavuja damu ile, na huku unaswali ukaharibu msala wa kusalia na hivi na hivi, jizongereshe lijamu. Qalat Bibi Hamna binti Jahshi bado akamwambia Mtume, innama athuju thajja, hakika mimi ninamimina kwa wingi mno. Athuju thajja, namimina kwa wingi mno. Althajju shiddatu sayalani, neno shaddu thajju kwa hapa lina maana ni wingi wa ule mtiririko wa ajabu, kwa wingi tena kwa nguvu. Faqala, hapo Mtume sasa ameipata kwa uhakika ile hali alionayo ile Hamna, akamwambia saamuruka biamraini, Bibi Hamna, nitakuamrisha mambo mawili. Ayyuhuma fa'alti, lolote katika mawili haya utakalolifanya, faqad ajzaka anki min al-akhar, itakuwa imekujizia wewe kutokana na jingine. Nitakujulisha mambo mawili, lolote katika mawili hayo ukilifanya, basi na jingine limejuzu vile vile. Fa in qawiti, kama utaweza bibie, alaihima, juu ya mambo mawili hayo, fa anta a'lam, tena wewe mwenyewe unajua lipi uliwezalo, utatumia rahisi yako. Faqala laha, basi Mtume akaanza kumwambia hivi, innama hadhihi raqdatun, hakika hichi ulichonacho wewe ni msukumo wa ugonjwa huu, min rakadhati shaitani, katika misukumo ya shetani. Na shetani kwa Kiarabu ni chochote kilichokuwa kibaya cha kudhuru na kwa shetani. Si lazima shetani huyu huyu hasa jini kwamba amekwenda kusababisha pale kumsukuma. Kwa Kiarabu chochote kilichokuwa kibaya kinaharibu kwa shetani. Nyoka anakuwa shetani vile vile.
Mbwa kapata kichaa na dhuru watu, shetani vile vile. Na hata binadamu vile vile naye anakuwa shetani pale anapobadilika tabia yake kama mnyama. Kwenye Qur'an utakuta kuna shayatin al-insi wal jinni, kuna mashetani wa kibinadamu na wa kijini. Na wale majini waliokuwa wabaya miongoni mwao ndio wakaitwa mashetani, ama asili yao ni majini. Kwa hiyo maana yake hapa, hakika huu ni mshipa wa ugonjwa ulionao wewe. Kwa hivyo hiyo si hedhi. Fatahidhi sitata ayamin ila sab'a, utakaa ujihisabu katika hedhi kwa muda wa siku 6 au mpaka 7. Fi ilmi llahi, katika ilmu yake Mwenyezi Mungu mwenyewe alikupa kuitambua hii hedhi. Thumma ightasili, zikimalizika siku 6 au 7 ukoge hapa sasa. Hatta idha raaiti annaki qad tahurti, mpaka utapoona kwamba wewe umekoga vizuri, umetakata barabara, wastanqaiti, umesafika vyema, umesafika vizuri. Fasalli 24 laila, utaswali kwa muda mwezi mmoja kwa siku 24 kama ulikaa katika hedhi siku 6. Utakadiria siku 30 mwezi mmoja, kwa hivyo 24 utaswali wewe. Zikimalizika hizo 6 nyingine kaa katika hedhi vile vile, hivyo hivyo itakwenda. Au 23 lailatan wa ayamiha, au utakaa katika tohara hiyo kwa muda wa siku 23 kutwa na mchana, yani kucha na kutwa, kwamba idadi hii kama ulikaa katika hedhi siku 7 utatumia siku 23, na kama ulikaa kwenye hedhi siku 6 utatumia siku 24. Na hukumu hii ya sala kama ushapewa, wasumi, na utafunga vile vile. Fa inna dhalika yujziuki, kwa hakika kufanya hayo na kujuzia wewe. Wakadhalika fafali, na hivyo hivyo ndivyo utavyofanya fi kulli shahrin, katika kila mwezi tena hivi hivi utakwenda siku 6 unajihesabu kwenye hedhi na 24 unakaa katika unasali, au siku 7 kwenye hedhi 23 unasali. Wakadhalika fafali, na hivyo hivyo ndo ufanye fi kulli shahrin, katika kila mwezi, kama tahidhu nisa, kama wanapoingia miezini wanawake wengi, si wote, wengi. Hii ni kawaida wanawake wengi. Wa kama yatuhurna, na kama wanapokuwa katika hali ya usafi, bimiqati haidhihinna wa tuhurihinna, kwa kulinganisha nyakati za hedhi zao na tohara zao, wanawake walikuwa wengi. Hiyo ni jambo la kwanza katika mambo mawili ambayo Mtume anataka kumpa. Akamwambia saamuruka bi amrayn, julisha mambo mawili. Jambo la kwanza ni hilo. Ina maana katika jambo hili kila swala anaiswali katika wakati wake, vipindi vitano. Hukumu ya kwanza hiyo. Hukumu ya pili anapewa, wa in qawiti, na kama utaweza mwenyewe utaona tabu, ala an tuakhiri adhuhura, juu ya kwamba bora uicheleweshe sala ya dhuhuri, usiswali katika wakati wake, uje usali na alasiri pamoja kama msafiri vile, basi pia unaruhusa kufanya hivyo vile vile bila ya kukasuru, lakini usali kamili kamili, 4 za dhuhuri na 4 za alasiri, lakini katika wakati wa alasiri ili upate wepesi usali vipindi viwili wakati mmoja kama afanyavyo msafiri vile. Watuajili al-asra, na vile vile opposite yake, al-aks, kinyume chake, unaweza ukaifanya haraka alasiri ukaiswali pamoja na dhuhuri katika wakati si wake alasiri, unaweza kufanya hivyo. Ama kuichelewesha dhuhuri ukaipeleka kwenye alasiri, au watuajili al-asra, ukaiharakisha alasiri ukaiswali ndani ya wakati wa dhuhuri, unaweza kufanya hivyo. Fataktasilina, utakoga, thumma tusallina adh-dhuhra wal-asra jami'an. Hapa anapewa hukumu ya kukoga kwenye kila kipindi atakusali. Fataghtasilina, basi utakoga, thumma tusallina adh-dhuhra wal-asra jami'an, kisha utaswali swala ya dhuhuri na alasiri pamoja. Ama kuiswali ya dhuhuri katika wakati wa alasiri au kuswali alasiri katika wakati wa dhuhuri.
Chagua mwenyewe. Thumma tuakhirina almaghriba, kisha vile vile vipindi viwili vingine unaweza kuvichanganya kwa kuichelewesha magharibi ukaisali na isha pamoja kama msafiri vile, au watuajilina alishaa, ukaiharakisha sala ya isha ukaiswali kabla ya wakati wake, ukaiswali katika wakati wa magharibi. Thumma taghtasilina, kisha ukakoga, watajmaina, na ukakusanya baina salataini, kati ya sala mbili. Hii thumma hapa, harfu hii ya atf haionyeshi kwamba inaanza mwanzo kuswali kisha yakoge, eh? Ama katika harfu za atfu zenye kuonyesha kwamba kitendo kinafuatia papo hapo, ikija fe ama wau walfa hazionyeshi kwamba kinaanza kitu fulani hapo, bali yuhtamalu hadha wa dhaka, inachukuliwa hivi na hivi. Kwa hivyo hii ni lugha ya Kiarabu, ndivyo ilivyo. Usije ukaona hapa kaambiwa swali hivi alafu bado thumma taghtasilina, kisha ndo ukoge. Ala, yamekuwaje hayo kwamba kisha swali kabisa tunakoge? Hapana, maana yake akoge alafu ndo swali. Kukoga huku min babi alistihbab, ni katika mlango wa pendekezo. Nyuma kwa tumeona josho ni mara moja tu la wajibu. Ndio maana Mtume akamwambia fa in qawiti, hukumu ya pili, kama utaweza kuchukua mashaka ya kuchezea maji kila wakati, huyawezi hayo basi fanya hukumu nyingine. Ya mwanzo kushampa ile, hakumpa hukumu ya mwanzo kwamba akoge kila wakati, koga mara moja tu. Hukumu hii ya pili amwambia kama utaweza kuchanganya swala na kukoga kila unapotaka kusali ukakoga, basi fanya hivi vile. Na swala zenye kuchanganywa ni ya dhuhuri na alasiri na isha na magharibi, basi haiwezi kuchanganywa isha na alfajiri wala alfajiri na dhuhuri. Vipindi vyenye kuchanganywa ni ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, hata kwa msafiri vile vile. Ama alfajiri iko peke yake, huwezi kuichanganya na isha wala kuichanganya na dhuhuri. Thumma taghtasilina watajmaina baina salataini, na ukakusanya kati ya sala mbili ya isha na ya magharibi. Fafali, basi fanya hivyo. Wataghtasilina, na utakuja kukoga maa alfajiri, pamoja na sala alfajiri. Watusallina, hiyo utaisali peke yake alfajiri. Fakadhalika fafali wasalli, basi hivyo ndivyo utavyofanya, utaswali, wasumi na utafunga. In qadarti ala dhalika, ikiwa wewe unayaweza hayo ya kuchezea maji kama hivyo, basi fanya hivyo. Waqala Rasulullah, baada ya kumpa hukumu hii Bibi Hamna, Mtume akamwambia wa hadha ahabbu al-amraini ilayya, hili la pili lilokupa la kukoga na kuchanganya swala hili ndiyo moja katika mambo mawili niliyokupa ambalo kwangu mimi lapendeza zaidi. Mtume kapendelea hukumu hii ya kumfanya mustahadhu achanganye swala, aondokewe na uzito wa kuswali kila kipindi na wakati wake, iwe kwake ibada ni rahisi mno, kama msafiri vile anaondolewa mashaka, na kule kukoga kama ataweza itakuwa bora zaidi, kama hawezi basi atachanganya sana. Wa hadha, na jambo hili la pili, ahabbu al-amraini ilayya, ndiyo lipendezalo zaidi katika mambo mawili niliyokupa kwangu mimi, yani kwake yeye Mtume. Rawahu Ahmad, hadithi hii amesimulia Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa qala, na akasema Imam Tirmidhi ya kwamba hadha hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ni nzuri tena ni sahihi. Qala, na akazidi kusema Tirmidhi ya kwamba wasaltu anhu al-Bukhariya, na nikamuuliza kuhusiana na hadithi hii Imam Bukhari. Faqala, naye pia akasema hadithun hasanun, kwa hakika hadithi ni nzuri katika mategemezi yake. Waqala Ahmad ibn Hanbali, na akasema Imam Ahmad bin Hanbali ya kwamba huwa hadithun hasanun sahihun, ni hadithi ambayo ni nzuri kimategemezi na ni sahihi. Qala al-Khitabi, akasema Imam Khitabi ta'liqan ala hadha alhadith, katika kutia ta'liq Maneno juu ya hadithi hii anasema hivi: innama hiya mra'atun, hakika huyu mwanamke aliyopewa hukumu hii, mwanamke huyu mubtadi'atun, ambaye ameanzia, lam yataqaddam laha ayyamun, hazikutangulia kwake yeye siku, wala hiya mumayyizatun lidamiha, wala yeye si mwenye kupambanua damu yake kwamba hii ni hedhi au si hedhi au nyingine. Huyu ameanzia hapa hapa kubaligh na akapata hali istihadha. Waqad istamarra biha dam, na kwa hakika imeendelea kwake damu, hata ghalabaha, mpaka ikamshinda damu ile kupambanua hedhi ni ipi na ile kwa si hedhi ni ipi. Anapewa hukumu hii. Faradda Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, basi akalirejesha mjumbe wa Mungu amraha, jambo lake mwanamke huyu, ila al-urfi dhahir, kwenye utambuzi ujulikanao, wal amru al-ghalib, na jambo lilokuwa la kawaida mara nyingi ndivyo lilivyo, min ahwali nisai, akamrejesha katika hali ya wanawake wengi. Madhali hawezi kupambanua damu ya hedhi ni ipi na iliyokuwa si hedhi ni ipi. Ama kama anaipambanua, basi damu ya hedhi Mtume asema ni damun aswadun yu'raf. Au kupambanua kwingine ni pale alipokuwa mzima mtu, kama tulivyoona alikuwa na siku ngapi, atazifuata siku zile zile, lakini huyu hana hata kupambanua wala siku hazijui, tokea kubaligh yeye anajiona hivyo, ndio akapewa hukumu hii. Kama hamala amraha, kama vile ambavyo ameichukulia jambo lake mwanamke huyu, fi tahayudhiha, katika kuwa na hedhi kwake, kula shahrin, kalichukulia kumpa kila mwezi, maratan wahidatan, mara moja tu. Ingawa kuna baadhi ya wanawake wanaweza kupata hedhi mwezi mmoja mara mbili, wengine mara tatu, lakini huyu amempa mwezi mmoja mara moja, kama ilivyo kwa wanawake wengi. Maana wale wanaotumika utumwa huu kwa mara mbili au mara tatu mwezi mmoja ni kidogo, mmoja mmoja, wachache, lakini wengi mwezi mara moja. Maratan wahidatan ala alghalibi, juu ya aghlabu yake, min adatihinna, kutokana na kawaida yao wanawake. Wayadullu ala hadha qawluhu, na inajulisha juu ya haya tamko lake Mtume kumwambia kama tahidhu nisa, kama wanavyotumika kwenye hedhi wanawake wengi, wayatuhurna, na wakatahirika, bimiqati haidhihinna, kwa nyakati za hedhi zao, watuhurihinna, na tuhara yao. Ina maana kamsogeza Mtume kwenye hali ya wanawake wengi. Qala, akasema huyu imam tulimwacha nyuma hapa, ambaye azungumza hali hii, ambaye ni al-Imamu Khitabi, akazidi kusema wa hadha aslun fi qiyasi amri nisai, na hii ndiyo asili ya kutumia rai au kiasi katika jambo la wanawake, baadhuhunna ala ba'dhin, baadhi yao juu ya wengine, fi babi alhaidhi, katika mlango wa hedhi, wa alhimli, na katika kuwa na mimba, walbulughi, na kubaligh vile vile, wama ashbaha hadha, na kila lililoshabihiana na haya, min umurihinna, katika mambo yao, basi kiasi cha kutumika ni hichi hichi katika kuwa na hedhi kwao, wanapokuwa na baligh, wanapokuwa na mimba, hali zote zilizohusiana na wanawake hutumika kiasi hichi. Jim, tunaingia katika hali ya tatu ya istihadha sasa. Hizo ni mbili hizo. Hali ya tatu, an la takuna laha adatun, ni mwanamke ambaye hakuna kwake yeye kawaida maalum, walakinaha tastati'u, lakini mwanamke huyu safari hii yeye anaweza tamyizi damil haidhi, kuipambanua damu ya hedhi, an ghairihi, kutokana na nyingine kwa si hedhi. Hana kawaida maalumu yeye siku kadhaa kadhaa kadhaa, lakini anaweza kuipambanua tu, anayo maarifa hayo yeye, ipi damu ya hedhi kutokana na iliyokuwa si ya hedhi. Wa fi hadhihi alhalati, na katika hali kama hii mwanamke ambaye hana kawaida maalum ya siku ngapi anakaa kwenye hedhi, bali anao ujuzi wa kuitambua damu ya hedhi kutokana na iliyokuwa si ya hedhi. Wa fi hadhihi alhalati ta'malu bitamyizi, katika hali kama hii mwanamke atatumia hukumu ya kupambanua.
Alionayo. Hatutumia idadi ya siku tu kama wanawake wengi, yeye atapambanua sasa. Dalili ya kupambanua lihadithi Fatima binti Abi Hubaish, ni kutokana na hadithi ya Bi Fatima binti Abi Hubaish. Tuliitaja hadithi hii tulipopita katika launi damu, rangi za damu, na hapa imerejea tena katika hukumu hii vile vile, kwa sababu huyu anapambanua sasa, na Mtume ametoa upambanuzi wa damu. Hadithi ya Bibi Fatima binti Abi Hubaishi annaha kanat tustahadhu, Bibi Fatima binti Abi Hubaishi alikuwa naye vile vile anaendelea siku zote. Faqala laha, basi Mtume alimwambia bibi huyu, faqala laha nabii, Mtume akamwambia, idha kana damu lhaidhi, itapokuwa damu ya hedhi mama, fa innahu aswadun yuraf, damu ya hedhi ni nyeusi ijulikanayo. Kama mtakumbuka tulipopita katika alwani dam tuligusa hadithi hii. Fa idha kana kadhaliki, basi itakapokuwa hiyo nyeusi ijulikanayo hiyo ndiyo ulionayo ambayo unaiona sasa hivi kutoka, fa amsiki ani salati, basi jizuilie na sala. Fa idha kana al-akhar, ama itapokuja nyingine sio nyeusi julikanayo, fatawaddai, hapa utatawadha, wasalli, na usali, fa innama huwa irqun, ama huo utakuwa ni mshipa damu tu. Waqad taqaddama, na hadithi hii imetangulia katika mlango wa rangi ya damu. Hukumu ya tatu sasa, ahkamuha, kuhusu hukumu yake mwanamke ambaye anaendelea siku zote kutoka damu hakauki, ambayo damu yenyewe si hedhi. Lilmustahadhati, kwa mwanamke mwenye kuendelea siku zote na damu, ahkamun, ana hukumu nyingi. Nulakhisuha fima yati, tutazichambua kuzieleza sisi katika haya yafuatayo. Alifun, hukumu ya mwanzo, annahu la yajibu alaiha alghuslu li shay'in min as-salati, ya kwamba yeye si wajibu juu yake kukoga kwa chochote katika swala, wala fi waqtin, wala katika wakati, min alawqati, katika nyakati mbalimbali, illa maratan wahidatan, isipokuwa wajibu yeye kukoga mara moja pale anapotoka katika ile hedhi ile, kwa makadirio au kwa idadi ya siku zake alizokuwa akitumia kabla kupata ugonjwa ule, au kwa upambanuzi alionao, atakoga mara moja. Josho la mara moja ndiyo wajibu. Tukazungumza hapa ya kwamba ile kupewa kwamba fa in qawiti fa in qawiti, halafu ikawa ndani yake mnapokoga, ile min babil istihbab, ni katika mlango wa pendekezo, ni nzuri zaidi kufanya vile. Ama katika mambo ya wajibu, annahu la yajibu, ni kwamba si wajibu alaiha, juu ya mwanamke, alghuslu, kukoga, li shay'in min as-salati, kwa chochote katika swala, yani swala yoyote, wala fi waqtin, wala si muhimu vile vile kuchunga wakati wa kipindi kimeingia, min al-awqati, katika nyakati mbalimbali, illa maratan wahida, isipokuwa wajibu ni kukoga mara moja. Wakati gani huo? Hinama yanqati'u haidhuha, wakati ule inapokatika ile hedhi yake, pale ndio wajibu kukoga pale. Wa bihadha, na kwa hukumu hii, qala aljamhuri, ndivyo walivyosema wengi minasalafi, kuanzia wa mwanzo maswahaba, walkhalafi, na mpaka waliokuja baadaye vile vile. Jamhuri imesema hivyo. Hukumu ya mwanzo ni hiyo. Baun, hukumu ya pili, annahu yajibu alaiha alwuduu likulli salati. Udhu sasa huo kukoga lazim mara moja, nyingine pale kama ataweza nzuri zaidi, kila kipindi akoge, hususan kama atakuchanganya, ndo kakuwa hukumu ile. Ama jambo la kutawadha kila anapotaka kuswali, kutawadha naam ni wajibu, kwa sababu hazuii udhu huyu. Madhal atoka kitu katika kiungo cha siri, basi katika nawaqidhil wudhui ni mtu kutoka kitu katika kiungo cha siri, upepo, uzi, kitu gani, madhal kutoka kitu kwenye kiungo cha mbele au nyuma, ina maana hiyo ni min nawaqidhil wudhu, ni katika mambo ya tenguayo udhu. Ndio maana hapa kutawadha ikawa ni wajibu.
Hawezi kusema kwamba anazuia udhu yeye, kila kitako swala bila lazima afanye hivyo. Annahu yajibu alaiha alwuduu, ya kwamba yeye ni wajibu juu yake kutawadha, likulli salatin, kwa ajili ya kila swala. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na dalili ya kutawadha kila kipindi ni kutokana na tamko lake Mtume aliposema fi riwayati al-Bukhari, katika riwaya ya Bukhari, thumma tawaddai likulli salatin, kisha utawadhe kwa ajili ya kila swala. Ama wa inda Malik, mbele ya Imam Maliki, kwa upande wake yeye Imam Maliki ameona hukukutawadha pia yustahabu laha alwudhu likulli salati, ni jambo la kupendeza vile vile. Imam Malik anasema kwamba hata huo udhu vile vile itapendeza yeye kuutia kila swala, si wajibu. Kwa Imam Malik si wajibu jambo hilo. Kwa nini akasema hivyo? Hapo tena itabidi mtu autafute usul wa Imam Malik katika usul fikri. Inabidi hapa umsome Imam Malik ana usuli gani katika usul fikri, maana kila imam katika maimamu hawa ana usuli wake. Hapo mtu sheti atapoingia katika elimu maalum ya usul fikri ndipo atapomjua hapa kwa nini akatoka Imam Malik hapa. Labda ile hadithi yenyewe ameiona si mutawatir, si mashhur, labda ni katika hadithi ya milango ya ahadi. Milango hiyo hapa hata kama nitaizungumza, ikiwa mtu hajaingia kwenye bahari ya usulul fikri hawezi kupata kitu. Basi kila imamu ana usuli wake mwenyewe. Ndiyo maana akapita hapa Imam Malik anasema hata huo udhu vile vile ni mustahabu, ni jambo la kupendezesha, wala yajibu, wala si lazima, illa bihadathin akhara, isipokuwa kama itazuka hadathi nyingine, katoka na upepo, ina haja ndogo au kubwa, naam, lakini kwa ile alionayo Imam Malik huyo bana. Jamhuri ni kwamba udhu ni wajibu, jamhuri salafi wal khalafi, udhu ni wajibu, na wametegemea kauli ya Mtume, tawadha li kulli salati. Kwa Imam Malik yeye si lazima udhu ule, bali ikizuka hadathi nyingine hapo itakuwa ni wajibu udhu, maana ile hali alionayo ile si kitu ambacho cha khiari, ni jambo la hukumu ya Mungu kampa ile. Kwa hivyo yeye Imam Malik akapita pengine kabisa, akasema na udhu vile vile ni katika jambo mustahabu. Tayeb, hizo ni hukumu mbili tushazipata. Jim, hukumu ya tatu, an taghsila farjaha qabla alwudu'i, mwanamke mustahadha anatakiwa akoshe tupu yake qabla alwudu'i, kabla ya kuanza kutia udhu. Watahshauhu, na inabidi azongoreshe tupu hiyo bikhirqati, kwa kitambaa barabara, au qutnatin, au kuweka pamba ya kutosha, daf'an linnajasati, kwa ajili ya kukinga najisi isije ikaturuzika wakati anaswali yeye. Wa taqlilan laha, na kuipunguza, kuifanya qalil hiyo najisi yenyewe, ile pamba ipate kunyonya, ipate najisi yake ipungue kidogo. Wa taqlilan laha, na kuifanya kwa kidogo. Fa in lam yandafi'i dam, basi iwapo haikuzuilika damu pamoja na kufanya hayo, bidhalika, kwa kufanya hivyo, shaddat ma'a dhalika ala farjiha, atazidi kukaza kufunga tena juu ya tupu yake. Watalajamat, atajipiga lijamu winda, wastaghfarat, na kujizungusha matambara. Lakini wala yajibu hadha, si lazim kufanya hivi, wa innama huwa al-aula, lakini ni bora zaidi kwa ajili ya kuondosha wasiwasi kwamba labda damu itakuja kuchuruzika, tajifunga barabara. Dal, hukumu nyingine ya mwanamke mustahadha, alla tatawaddaa qabla dukhuli waqti salati inda aljamhur, ni kwamba yeye asitawadhe kabla ya kuingia wakati wa swala. Hii ndiyo rai ya jamhuri, wana maimamu walio wengi, na jamhuri vile vile kwa upande wa maimamu wa kisunni wanne ambao ni Abu Hanifa, Malik, Shafi na Ahmad bin Hanbal. Ikitajwa jamhur inawakusudia watatu katika wao, majority, na mmoja peke yake ama atakuwa ni Abu Hanifa au Maliki, yeye kwa upande wake mwingine, lakini wengine wale wameelemea pande fulani. Ama ikikusudiwa watu wengine, basi jamhuri itakuwa na maana nyingine. Alla tatawaddaa, mwanamke mustahadha ni kwamba Asitawadhe kabla dukhuli wakti salati, kabla ya kuingia wakati wa swala, inda aljamhur, mbele ya maulama au maimamu walio wengi. Idh, kwani taharatuha, tahara yake mwanamke huyu dharuriya, ni tahara ya kidharura, si tahara ya hakika. Tahara yake ni ya kidharura. Kwa hivyo kabla ya kuingia wakati wa swala yeye astawadhe, kwa sababu hana tohara kitu, ni tohara kidharura, mpaka uingie wakati wa swala ndipo tawadhe. Falaisa laha taqdimuha, basi hana yeye mwanamke huyu kutanguliza huo udhu kabla wakati alhajati, kabla hujafika ule wakati wenyewe wa haja. Haun, hukumu nyingine ya mwanamke mustahadha, annahu yajuzu lizaujiha, ya kwamba inajuzu, inafaa kwa mumewe, an yataaha, kuchanganyika naye akatenda naye kitendo cha ndoa. Limekuja suala hapa, anauliza, je, yawezekana kwa mwanamke kutokwa damu ya hedhi wakati akiwa yumo katika ujauzito? Na kama inatoka, je, tuihesabu kuwa ni haidhi au ni mshipa tu? Ni kwamba hutokezea, naam, mwanamke katika ujauzito akapata hedhi vile vile, na ikija utahesabu kuwa ni hedhi wala si damu nyingine, bali hilo ni jambo nadra kwa mwanamke mmoja mmoja tu, lakini aghlabu ya wanawake wengi anapochukua mimba, basi damu ya hedhi inasita, inasita kabisa kwa sababu ya mimba ile. Lakini hutokezea mwanamke mmoja mmoja akawa bado anaendelea kupata damu ya hedhi katika ujauzito, hususan kama anayo elimu ya kupambanua damu ya hedhi, akiona ni ile aswadun yuraf, atahesabu kuwa ni hedhi. Labda aione kwamba sio ile, hatoichukulia kuwa ni hedhi vile vile. Labda kule kutoka kwake hakuna mpango maalum, kuna kuendelea kama mustahadhi vile, basi hapo ataichukulia kwamba sasa hivi niko mustahadhi na ujauzito wangu nipo, pengine imetokezea si hedhi. Kama atakuwa nayo ilmu ya kuipambanua kwamba hii ndiyo ile ile, basi hakuna njia nyingine, atahesabu kuwa ni hedhi vile vile. Jambo hilo hutokezea kwa wanawake mmoja mmoja vile vile, lakini si aghlab. Kwa hivyo hukumu nyingine ya mustahadha, annahu yajuzu lizaujiha, ni kwamba inajuzu kwa mumewe an yataaha, kuchanganyika naye kwa kitendo cha ndoa, fi hali jariyani dam, katika hali ya kutiririka kwake damu inaendelea, ambayo si ya hedhi. Lakini ama kuhusu damu ya hedhi, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullahu inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kuhusu damu ya hedhi, Qur'ani imekuja na hukumu, na Qur'ani ni mutawatir. Hukumu yake ni kwamba fa'tazilu nisaa fil mahidh. Hii tunazungumza hapa ni istihadha, mwanamke mustahadha, si damu ya hedhi, huyo ambaye hakauki. Kwa hivyo yajuzu lizaujiha, inajuzu kabisa kwa mumewe, an yataaha, kuchanganyika naye katika kitendo cha ndoa, fi hali jariyani dam, katika hali ya kutiririka kwake na damu hiyo. Hukumu hii imetolewa inda jamahiri lulamai, mbele ya maulamaa walio wengi. Liannahu, imetolewa hukumu hii kwa sababu lam yarid dalilun, haikuja dalili yoyote bitahrimi jimaiha, kwa uharamu wa kumwingilia mwanamke kama huyo. Dalili iliyokuja kwenye Qur'ani kwa hedhi hasa. Qala Ibn Abbas, amesema sahaba wa Mtume bwana Ibn Abbas ya kwamba almustahadhatu, mwanamke mwenye kuendelea siku zote ambayo si damu ya hedhi, yaatiha zawjuha, ni ruksa kabisa kuchanganyika naye mumewe kwa kitendo cha ndoa. Idha sallat, Kwa kuwa akapewa ruksa ya kuswali, fasalatu a'dham, swala ni jambo kubwa zaidi kuliko mengine yote. Akishapewa ruksa ya kufanya ibada, kuabudu Mwenyezi Mungu, yanabakia mengine haya tena yanaingia moja kwa moja. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hiyo au maneno hayo ya Bwana Ibn Abbas ameyasimulia Bukhari. Yani idha jaza laha an tusalli, yani itapojuzu kwa mwanamke huyo mustahadha kusali, wa damuha jarun, na damu yake inaendelea kupita, wa hiya a'dhamu, na jambo la swala ni kubwa zaidi, ma yushtaratu laha tahara, ambalo limewekewa sharti ya usafi, na mwanamke huyu kapewa asali hivyo hivyo japokuwa si tahara. Jaza jimaiha, imejuzu kumwingilia. Wa an Ikrima binti Hamna, na kutokana na Ikrima mtoto wa kike wa bibi Hamna, ambaye tumeona kina Hamna binti Jahshi, Zainab binti Jahshi, na mtoto alomzaa Hamna vile vile akiitwa Ikrima binti Jahshi, annaha kanat mustahadha, na yeye vile vile mtoto wa bibi Hamna alikuwa mustahadha vile vile. Utaona uko mzima wa binti Jahshi wote wameshika mshipa ule. Kutokana na Ikrima mtoto wa bibi Hamna binti Jahshi, annaha kanat mustahadha, na yeye vile vile alikuwa ni mtoto ambaye anaendelea siku zote katika damu. Wa kana zawjuha yujami'uha, anasema ya kwamba mumewe alikuwa akichanganyika naye kwa ndoa. Rawahu Abu Ya'la, rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia Abu Daud al-Baihaqi. Wa qala an-Nawawi, na akasema Imamu an-Nawawi maneno haya ya kwamba huyu bibi Ikrima mumewe akimwingilia katika hali hiyo, isnaduhu hasanun, mategemezi yake ni mazuri. Waun, hukumu nyingine ya mwanamke mustahadha ni kwamba anna laha hukmu tahirati, anapata mwanamke mustahadha hukumu ile ile walionayo wanawake waliosafi. Fatusalli, mwanamke mustahadha atasali, watasumu, na atafunga, wataatakifu, na anaweza kukaa kitako itikafu msikitini, watakrau alqur'ana, na anasoma Qur'ani vile vile, watamassu almushaf, na atashika msahafu, watahmiluhu, na ataubeba msahafu huo, watafalu kulla alibadat, na atafanya ibada nyingine zote. Wa hadha majma'un alayhi, na jambo hili ni kwa mkusanyiko wa maimamu wote au ulama wote juu ya jambo hili. Chini kati ya maneno hapa anasema damu lhaidhi damun fasid, damu ya hedhi damu mbaya. Amma damu listihadha, ama kuhusu damu istihadha hii, fahuwa damun tabiiyun, ni damu ya kitabia kimaumbile, ni mshipa tumeharibika. Kwa hivyo lidha, kwa ajili hiyo muniat min alibadati fi alawwal, imezuiliwa kutenda ibada katika ile ya mwanzo, nayo ni ipi hiyo? Ya hedhi hiyo, eh? Muniat min alibadati, imezuiliwa kufanya ibada fil awwal, katika ile ya mwanzo tutaja hapa. Kaanza kusema hivi, damul haidhi damun fasid, damu ya mwanzo hiyo, damu ya hedhi damu mbaya ya ugonjwa ya uharibifu. Amma damul istihadha, damu ya pili sasa hivi, ama damu ya kwamba mwanamke anaendelea tu, fa huwa damun tabiiyun, hii damu ya kimaumbile. Kwa hivyo lidha, kwa ajili hiyo basi, muniat min alibadati, imezuiliwa kutenda ibada kwa mwanamke fil awwal, katika damu ya mwanzo ambayo ni ya hedhi, duna thani, kinyume na hii ya pili ambayo ni damu istihadha. Hii hakuzuiliwa ibada, anatenda ibada. Kwa hivyo hata mumewe vile vile kuchanganyika naye kindoa anaweza vile vile. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Inshallah kwa leo tafika hapa, tutakuja kuondokea tukijaliwa kwenye darasa ya fiqh sunna katika mlango wa sala. Sasa baada ya kumaliza tohara zote tokea udhu, kukoga janaba, tutakuja kuondokea tukijaliwa kwenye darasa ya fiqh sunna katika mlango wa sala. Sasa wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae.